Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea bado na somo letu la fiqh na tupo katika sijida mbili za kusahau, na leo tutazungumza kuhusu mujibat sujudi as-sahwi, yanayo kuwajibikia katika sijida za kusahau. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka yule ambaye au sababu ambazo zinakupelekea wewe kuleta sijida mbili za kusahau, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Sababu ya kwanza, nisyanu sunnatin min sunani salam, ni kusahau ukaghafilika ukaacha sunna miongoni mwa sunna za sala. Kwa mfano, hujaleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani al-isti'adha, au kisomo cha baada ya surati Fatiha umekisahau ukasujudu bila kuleta sura au kisomo chochote baada ya surati Fatiha. Na vile vile takbiratu za intiqal, zile za kwenda huku na kuhama, ukasujudu ukarukuu, zile takbira zile Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu hamida, hizi ukazisahau au ukasahau sehemu katika hizi. Au tasbihun arruku'i wasujudi, au ukasahau tasbih subhana rabbil azim subhana rabbil ala, ukasahau katika sujudu na katika rukuu. Na vile vile ukasahau tahiyatu ya kwanza katika raka nne. Vile vile ukisahau miongoni mwa hizi utaleta sijida mbili za kusahau. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ziyadatun shay'in min arkani salah, umesahau au umeongeza kitu we ukasahau ukaongeza kitu katika nguzo za sala au sunna zake, lakini min ghairi amadin, bila kukusudia. Kwa mfano, umerejea tena surati Fatiha mara mbili mara tatu, ukasahau ukaghafilika, au chochote katika rakaa. Mfano wewe umeongeza rakaa moja ukaongeza rakaa ya pili, baada ya sala zenye rakaa nne ukasali rakaa tano sita. Kwa ufupi, umeongeza nguzo au umeongeza sunna za sala tayari. Kwa hivyo hapo utaleta sujda sahwi ikiwa hukufanya makusudi. Jambo la tatu, fi'lu shay'in, umefanya jambo au kitu katika kauli za sala au matendo yake ya sala bil, yani sehemu ambayo si husika, kwa kusahau. Kwa mfano, kama mtu katoa sauti wakati wa sala za siri, ukasoma surati Fatiha kwa sauti hawa wenzako wakawasikia au mwenyewe, au kinyume chake, sala za kutoa sauti we hukutoa sauti, au yaqra'u al-Fatiha, au ukasoma surati Fatiha sehemu ya tahiyatu, au kinyume chake, yani surati Fatiha sehemu ya kuleta surati Fatiha ambayo juu pale baada ya takbira ihram wewe ukaleta tahiyatu, au sehemu ya tahiyatu ukaleta surati Fatiha. Hii vile vile unapaswa kuleta sijda sahau. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mambo ambayo Yatakayokuwajibikia wewe ukiwa ndani ya sala kuleta hizo sijida sahau. Na hapa kama tulivyosema, ikiwa umefanya hivyo bila kukusudia, umesahau na umeghafilika kabisa, ama ikiwa umefanya hivyo kwa maksudi hasa, kwa kukusudia, kwa unafanya maksudi hasa, basi sala yako bila shaka wenye ilmu wanasema si sahihi. Wallahu a'lamu ahkam.